Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Urusi ina mashaka juu ya matokeo ya mafanikio ya uwezekano wa mazungumzo na Kiev kwa sababu ya mtiririko usiokoma wa ahadi za uongo kutoka magharibi. Balozi wa Urusi nchini Serbia Alexandra Bosan Kharchenko amesema katika mahojiano na gazeti la Vecernje Novosti la Serbia ambalo lilitoka Jumapili. Anasema hatuamini kwa sababu ya kile kilichotokea, kwa sababu ya uongo kuhusu makubaliano ya Minsk, kuhusu upanuzi wa NATO. Alisema alipoulizwa ikiwa inawezekana kuamini mafanikio ya mazungumzo ya amani baada ya matamshi ya kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel kwamba mikataba ya Minsk juu ya utatuzi wa mzozo wa Donbas ambayo ilianza kutumika kutoka mapema 2015 hadi mapema 2022 ilikuwa jaribio la kushinda wakati wa Ukraine. Operesheni hiyo maalum inaendeshwa kwa kufuata kikamilifu sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa kwa kuzingatia hali ya Donbas ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda wa miaka 8 iliyopita kwa kuwaua Warusi. Utawala wa Kiev ulianzisha vita dhidi ya Warusi katika eneo la Donbas nyuma ya mwaka 2014 baada ya mapinduzi ya serikali na atakamilisha kuungwa mkono na nchi za Magharibi. Tangu wakati huo wamekuwa wakijaribu kutafuta suluhu la amani la kisiasa, lakini kulikuwa na uongo mwingi kwa upande mwingine na washiriki wengine katika mazungumzo hayo. Lakini kwa Urusi wanasema kwa wazi sasa kwamba hawakutaka mikataba ya Minsk itekelezwe, kwamba walitaka kupata wakati wa kuimarisha jeshi la Ukraine na kuimarisha jeshi lilikuwa Donbas. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi alisisitiza. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema Jumapili kwamba uongo wa nchi za Magharibi kuhusu malengo ya mikataba ya Minsk inahitaji kufungwa rasmi na kufuzu ndani ya mfumo wa kisheria. Kulingana na Zakharova, tangu mwanzo kabisa, anasema Ujerumani, Ufaransa na Ukraine zilidokeza kitu kinyume kabisa na kile kilichokuwa wameweka waziwazi kwa watu wao, kwa Ulaya na dunia kwa ujumla. Rais wa zamani wa Ukraine Petro Poroshenko alisema hapo awali kwamba makubaliano ya Minsk 2015 yamewezesha kufanya mageuzi katika jeshi la Ukraine na kuanzisha muungano wa kimataifa dhidi ya Urusi. Kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel alisema katika mahojiano na gazeti la Die Zeit Disemba mwaka jana kwamba makubaliano ya Minsk yalikuwa jaribio la kununua muda wa Ukraine, ilikuwa na nguvu zaidi. Kulingana naye, ilikuwa wazi kwa kila mtu kwamba mzozo ulikuwa umesitishwa na suala hilo halijatatuliwa, lakini ilitoa muda wa thamani kwa Ukraine. Rais wa wakati huo wa Ufaransa Francois Hollande, ambaye pia alishiriki katika majadiliano ya kifurushi cha hatua za utekelezaji wa makubaliano ya Minsk mwaka 2015, baadaye alithibitisha taarifa ya Merkel. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Belarus itaendelea na juhudi zake za kukuza suluhu ya hali nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Belarus Anatol Glaz anasema Jumapili. Anasema, je, Minsk ya tatu inawezekana? Wanasema huko Ukraine kwamba kila kitu kinawezekana. Ninaweza kusema kwamba diplomasia Belarus haitaacha kufanya kazi kuelekea hilo. Kwa kawaida bado tunataka kwa dhati amani ya Ukraine na msimamo huu haujabadilika, alisema kwenye mahojiano na kituo cha television cha STV. Alikumbuka kuwa Minsk ilikuwa mahala pa mazungumzo juu ya utatuzi wa mzozo huko Donbas na alikuwa mwenyeji wa mikutano 120 ya kikundi cha mawasiliano. Anasema tunahitaji sio kujivunia kila mahali, lakini kwa sababu tunataka amani, ndio maana tulifanya juhudi hizo kubwa, tulifanya kila tuwezalo, alisema. Kwingineko, watu wa Ukraine katika mzozo wa Urusi wanafanya kazi chafu ambayo Marekani haitataka kufanya. Waziri wa zamani wa ulinzi wa Marekani Mark Esper anawaambia watani wa Urusi Vladimir Vovan na Alexei Lexos. Watani hao walimpigia simu Esper kwa niaba ya rais wa zamani wa Ukraine Peter Poroshenko na kumuuliza mkuu huyo wa zamani wa Pentagon kutoa maoni yake kuhusu kuhusika kwa Marekani katika mzozo wa Ukraine. Anasema watu wa Ukraine wanafanya kazi chafu ambayo hatukuwahi kufanya hapa Marekani. Ndio maana tunapaswa kuendelea kukuunga mkono Ukraine kwa kila tuwezalo, iwe ni risasi au silaha au kijasusi, Esper alisema. Kulingana na yeye, upanuzi wa ushawishi wa Kirusi katika nchi nyingine ikiwa ni pamoja na Afrika ni tatizo kwa Marekani. Wakati huo huo, mkuu huyo wa zamani wa Pentagon alielezea wasiwasi wake kwamba teknolojia ya Marekani inaweza kuishia mikononi mwa nchi nyingine kwa sababu ya kupeleka silaha kwa Ukraine. Alisisitiza kuwa ni muhimu kwa Marekani kuhakikisha kuwa teknolojia yake haitaanguka katika mikono mibaya. Kwingineko, soko na kiwanda cha kuoka mkate katika jiji la Novaya Kakhovka katika mkoa wa Kherson vilipigwa na makombora na wanajeshi wa Ukraine, utawala wa eneo hilo unasema Jumapili.
Kulingana na utawala, vifaa hivyo vililengwa kuwaacha wakazi wa eneo hilo bila bidhaa muhimu. Jeshi la Ukraine linaendelea kushambulia miji iliyoko kwenye benki ya kushoto Dnieper, Aloshki, Golaya Pristan, Kakhovka na Novaya Kakhovka. Mashambulizi ya makombora yanaripotiwa karibu kila siku. Kwingineko, Ukraine inahamisha vikosi, wafanyakazi na vifaa hadi eneo la Kupiansk katika jaribio la kukomesha mashambulizi ya jeshi la Urusi. Luteni Kanali Andriy Marochko wa wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu Lugansk anasema Ukraine inaendelea kuhamisha wafanyakazi na nyenzo kwenye eneo la Kupiansk katika maeneo ya Peschanoe, Novoselivskoye na Perestovoye. Uwekaji upya wa uimarishaji wa Kiukraine ulifichuliwa. Kusudi ni kuzuia mashambulizi ya vitengo vyetu, alisema. Marochko alibainisha kuwa amri ya Kiukraine ilikuwa ikituma askari wasio na mafunzo na wanajeshi wa kawaida wenye silaha na vifaa vya magharibi katika eneo la Kupiansk. Kuwasili kwa vituo vipya vya rada vinavyotengenezwa na Marekani vya AN mkwaju TPQ-50 pia kulibainishwa. Siku ya Jumapili, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Igor Konashenkov alisema kwamba vikundi vya anga, mizinga na mashambulio ya kundi la magharibi yamesababisha kushindwa kwa jeshi la Ukraine karibu na Kupiansk. Hadi askari 80 wa Kiukraine waliondolewa kwa siku moja. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari siku ya Jumatatu kuwa hakuna taarifa kuhusu uwezekano wa kuitwa mara ya pili nchi nzima jeshi la akiba. Anasema hapana, hakuna taarifa, alisema akijibu swali sambamba. Mnamo Septemba 21, Rais Vladimir Putin alitangaza uhamasishaji wa sehemu nchini Urusi. Waziri wa Ulinzi Sergei Shoigu alifafanua kuwa askari wa akiba 300,000 wataitwa ambao wangepitia mafunzo kabla ya kutumwa katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Uhamasishaji wa sehemu hautahusisha wanafunzi na waandikishaji. Ni raia tu ambao wana uzoefu wa awali wa mapigano na utaalamu wa kijeshi unaohitajika kwa operesheni hiyo ndio watakaohamasishwa. Mkuu huyo wa ulinzi amesisitiza kuwa wito huo unafanywa kwanza kabisa ili kudhibiti maeneo yaliyokombolewa wakati wa operesheni maalum ya kijeshi. Mnamo Oktoba 28, 2000, hiyo ilikuwa ni Septemba 21 mwaka 2022. Mnamo Oktoba 28, 2022, waziri wa ulinzi wa Urusi Shoigu aliripoti kwa Rais Putin kwamba kampeni ya uhamasishaji ya sehemu ambayo ilikuwa imeanza mnamo Septemba 21, 2022 ilikuwa imekamilika. Kulingana na Shoigu, watu 300,000 waliitwa na hakukuwa na mipango ya kazi za ziada kulingana na uhamasishaji wa sehemu. Mwishoni mwa mwaka jana, Rais wa Urusi binafsi alikanusha uvumi kuhusu wimbi jipya la uhamasishaji, na hivi leo msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov naye amekanusha. Kwingineko, kuchukua udhibiti wa Odessa na Kharkov kutahakikisha usalama wa Urusi, Ramzan Kadyrov, mkuu wa Jamhuri ya Chechnya ya Urusi, anasema Jumatatu. Anasema ingawa wengine wanasema itachukua mwaka mmoja, miwili au hata mitatu kukamilisha operesheni hiyo maalum, nadhani hadi mwisho wa mwaka tutakuwa tumemaliza kazi yetu kwa 100%. Ninaamini kwamba angalau lazima tufanye ni kuchukua Odessa na Kharkov, ambayo itasaidia sana katika kuhakikisha usalama wa jimbo letu, alisema katika mahojiano na kipindi cha 60 Minutes kwenye channel ya television ya Rossiya 1. Kulingana na Kadyrov, hadi askari 200 waliofunzwa wanatumwa mstari wa mbele kutoka Chechnya kila wiki. Anasema tunapigania amani ili tusiuawe, tusipigwe risasi. Sote lazima tufanye hivi sasa. Kila wiki tunatuma askari 200. Sio rahisi, watu wanakuja kutoka kote Urusi na tunafanya mazoezi. Tunawapatia mavazi na viatu, fulana za kivita na helmet. Tunawapa kila kitu kinachohitajika, aliongeza. Kwingineko, mtandao wa mawasiliano wa satellite wa Starlink ni muhimu ili kuhakikisha mawasiliano nchini Ukraine. Hayapaswi kutumiwa kwa ongezeko ambalo linaweza kusababisha vita vya kidunia vya tatu. Mfanyabiashara wa Marekani Elon Musk, mwanzilishi wa SpaceX ambayo inamiliki mitambo ya mawasiliano ya satellite, alisema Jumatatu. Anasema Starlink ni uti wa mgongo wa mawasiliano ya Ukraine, hasa katika mstari wa mbele ambapo karibu miunganisho mingine yote ya mtandao imeharibiwa. Lakini hatutawezesha kuongezeka kwa migogoro ambayo inaweza kusababisha vita vya tatu vya dunia, Musk aliandika kwenye Twitter. Wiki iliyopita, rais wa SpaceX Gwynne Shotwell alisema kampuni hiyo ilizuia ndege za kijeshi zisizo na rubani nchini Ukraine kufikia mtandao wa Starlink kwa sababu ndege hizo, kulingana naye, hazikuundwa kutumika kwa operesheni za kukera au kwa operesheni za kivita za kijeshi. Mtandao wa Starlink umeundwa kutoa ufikiaji wa mtandao kwa kupeleka idadi kubwa ya magari yenye uzito wa kilo 260. Kulingana na SpaceX, Itaweza kutoa ufikiaji wa mtandao wa broadband wa gigabyte 1 kwa sekunde ambayo inakidhi kiwango cha 5G. Tangu Mei 2019, SpaceX imeweka zaidi ya satellite 3200 za Starlink kwenye orbit. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.